Kamati ya mazungumzo kuafikiana maridhiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja imetangaza kwamba imepokea mapendekezo kutoka kwa Wakenya na kwamba kamati ya ufundi ya kamati hiyo itakuwa inachukua muda kudadisi mapendekezo hayo kabla ya ujumbe wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza kuzamia masuala hayo kuanzia Jumatatu ijayo. Mwenyekiti wa ujumbe wa Azimio katika mazungumzo hayo, Kalonzo Musyoka, aidha amesema kuwa siasa zinazoshamiri kuhusu mazungumzo hayo hazitazingatiwa katika vikao hivyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Taarifa iliyosomwa na naibu mwenyekiti wa ujumbe wa Kenya Kwanza katika kamati hiyo ya mazungumzo Cecily Mbarire ilielezea kwamba kamati ya mazungumzo ya pamoja imepokea jumla ya mapendekezo 155 na kuondoa 13 yaliyokuwa yanafanana, na sasa mapendekezo 142 yatakuwa yanaangaliwa kwa undani na kamati ya ufundi kwa siku 7.
We have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week, and we'll be coming back here on Monday to receive the reports.
We don't want the country to get the feeling that we meet on John every time. As you can see, dealing with 142 memoranda is quite a task.
Kati ya asasi za kiraia zilizowasilisha mapendekezo ni shirika la Amnesty International linalotaka afisi ya mkuu wa sheria na waziri wa masuala ya ndani kuhakikisha sheria ya kuzuia mateso humu nchini inafuatwa, pamoja na kuitaka afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kuwasilisha mashtaka ya waliouawa katika machafuko ya maandamano.
We allow them these few days to delve deep into the memoranda, while in fact allowing other Kenyans as well, so we don't lock out anybody.
Hata hivyo, siasa kuhusu mazungumzo hayo imekuwa ikitokota, hususan kuhusu ajenda ya mazungumzo.
Talk about 2027. We must settle 2022. Na ndio sababu tuko kwa mazungumzo.
Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, rais, we don't agree with it. Ati agenda number 1 is to audit the 2022 general election. How?
Kamati hiyo inasisitiza kwamba hilo halitatikisa dau la mazungumzo.
We are serious about the work before us, and we have purposely decided to ignore external negative energy.
Kiongozi wa wengi na mwenyekiti wa ujumbe wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wah hakufika katika mazungumzo ya leo na kuibua gumzo.
Honorable Kimani Ichung'wah, who is out of the country and arrives this evening, and also the Majority Leader of the Senate, Honorable Aaron Cheruiyot. So don't think that they have refused to be here.
Kamati ya kiufundi sasa itachukua muda wa wiki moja kudurusu vipengee vilivyowasilishwa na asasi za kiraia pamoja na wananchi. Na huku muda ukionekana kuyoyoma kabla ya mazungumzo ya undani kuanza, kamati hiyo inadai kuwa iko ange kukamilisha majadiliano kabla ya siku 60. Melita Oletenges, NTV, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.